Je.
Bwana, Simba amepata ushindi mzuri. Ogopa sana timu ambayo inajengwa na wachezaji wengi wapya kama hii ya Simba inapata ushindi wa goli 3 katika mchezo dhidi ya Namungo ambao pia Namungo ana hali mbaya sana. Watu wengi bwana, Baraka yule kule Addison Mpenja, salute sana bwana.
Jibo. Unaendeleaje bwana? Bwana usinishuti mimi siwezi kuonekana bwana kwenye TV bwana.
Bwana njoo tu akuone. Mimi shabiki yako sasa kwa nini?
Unaendeleaje Dave? Dave. Huyu bwana ana AK yake anaitwa Friji Bovu. Bwana mieusho sana huyu.
Unamkubali sana.
Sana huyu mtu maridadi. Ana harakati kali sana.
Maridadi. Uchambuzi wake unauonaje?
Of course mchambuzi mzuri na ana maarifa ya mpira. Unajua uchambuzi wa mpira ukiacha huyo uchambuzi pia ni kipaji, eh? Sio kila mtu anaweza, ndio maana sio kila mtu anaweza kuwa mchambuzi. Lakini pia msingi mzuri wa uchambuzi ni kufuatilia huo mpira wenyewe unaotaka kuuchambua.
Kabisa.
Unajua, unaufuatilia, unatenga muda. Sasa miongoni mwa watu wanaofuatilia vizuri mpira ni pamoja na bwana King, mfalme. Huyu King bwana Friji Bovu. Bwana nakushukuru bwana, nimefurahi nimekuona muda mrefu.
Friji bovu.
Bwana, muda mrefu sana.
Juzi kuna maana nimekuona unaunguruma na vijana, nilikuona.
Nilipita ofisini. Yaani nilipita nikasema nataka nimuone, akasema ametoka muda huu tu.
Nilikuwa nimetoka, tumepishana kidogo mno.
Kidogo sana. Bana, mimi nilikuwa naongea na niliwaambiwa sikate ile clip.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna wakati ukitoa kitu ndani inakuwa raha sana.
Ndio, ndio.
Miongoni mwa watu ambao wana enjoy sana kufuatilia, wewe ndio umetufungulia njia. Unajua sisi watangazaji wa radio utofauti wetu na utangazaji wa TV.
Ndio.
Wewe umekuja kufanya utangazaji wa TV, watu wa redio wakakusikiliza.
Ndio.
Yaani mtu ni bora akatazame huko anasikiliza kile ambacho unakiongea, kwa sababu kama watu hawakuambii leo ukiwa hai, ina maana watakuwa wanajinyima nafsi yao, wanainyima raha.
Ndio.
Yaani umebadilisha, umewapa wachezaji majina, wachezaji wengi sana kwenye nchi hii, na wengine wameondoka huko, wamepata umaarufu, wamepata ugali kupitia majina hayo. Triple C Mwamba wa Lusaka kama hajafungua duka tu kujiita ile Triple C Mwamba wa Lusaka, atakuwa na feli, kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao ulimpa jina.
Ndio.
Tena kipindi kile akiwa na ubora mkubwa dhidi ya Nkana Red Devils, alifanya balaa zito sana dhidi ya AS Vita Club. Nakumbuka mambo hayo.
Ndio.
Lakini wengi sana umekuja ukawapa majina, lakini sio tu majina, ladha yako utangazaji hasa inapofika katika eneo la magoli.
Ndio.
Brother, superb sana. Yaani wewe utaendelea kuishi living legend ambaye bado uko kwenye mpira.
Nakushukuru sana bwana.
Tukwambie nini tena sisi bwana?
Umenipa maua kabla sijafa. Kwa hiyo nikifa nitajua friji bovu.
Mimi nakukubali sana bwana. Asante sana.
Bwana nashukuru sana King David bwana.
Endelea kuishi bwana. Endelea kuishi kwa sababu unatupa somo.
Nakushukuru sana bwana. Unajua David ndo Daudi eh?
Yes.
Ah, umewambia?
Hawanajua, sijui wanajua. Wao wanajua friji bovu hao.
Sasa nakushukuru bwana, asanteni sana.
Tuko pamoja sana.
Sawa.
Bana, ni Baraka Hudson Mpenja, sauti ya radi, Mwamba Umalila, Fahari ya Itete, miongoni mwa wachambuzi bora sana. Mimi nawakubali. Sasa turudi kwenye vitu vyetu.
Naam.
Hii muhimu sana hii. Hii kwanza hii ni muhimu sana kuliko vyote.
Kabisa.
Alafu sasa tunarudi kwenye vitu vya msingi.
Sawa, tuendelee.
Nilikuwa nasema Simba hii ya sasa imebadilika kwa sababu inashinda mechi zake katika kipindi kigumu. Brother, ogopa sana timu inayojengwa 70% ya wachezaji wapya hadi 80. Sasa leo umeangalia, umeiona Simba, Kapombe ndo mkongwe pale. Haya.
Timu ya vijana.
Hebu niambie Kapombe na nani ambaye walikuwepo Simba muda mrefu? Utampata Kapombe
Kapombe pamoja na Ngoma.
na Ngoma, si ndio? Ngoma yenyewe ni msimu wake wangapi huu? Wa pili, anaenda msimu wa tatu, si ndio?
Wa pili unaenda.
Sasa kama bado wote ni wapya, lakini ujaribu kuangalia ni yeye tu Kapombe, alafu na Zimbwe ambaye alikuja kuingia baadaye. Rest wachezaji wengi ni wapya pale. Unaelewa? Alafu Simba ikacheza mpira mkubwa namna ile. Wanakuchezea mpira wa Raja Casablanca ndani ya dakika 15 za kwanza, kwanza wanaku unlock. Unajua ku unlock kwa wale watu ambao walikuwa wanakunywa mapombe zamani ni kuzimua.
Kabisa.
Wanazimua. Simba wanakuzimua dakika 45. Ukishafunguka tu wanakujaza. Ndio vile ambavyo Raja wao wanacheza. Raja anakukamia dakika 15 za kwanza. Sio kila timu inaweza kufanya high pressing. Kuna timu zingine zikifanya high pressing zinashindwa kufunga milango. Simba wana huo uwezo kwa maana wanapanda wote. Leo kuna muda Che Malone ulikuwa unamuona kwenye yadi 18 ya timu pinzani.
Kabisa.
Ukimwangalia Valentin Nouma huyu huko juu. Ukiangalia Shomari Kapombe huko juu. Ukiangalia Karaboue naye amepanda, unakuja ukashangaa kwamba hii sasa ni Simba inacheza mpira au inacheza basketball, kwa sababu basketball wote mnashiriki.
Mia goli la
Wanaambia kwenye goli la mwenzio la wapinzani.
mwezi.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo Simba wanacheza. Ni kwa sababu Simba wamepotea dhidi ya Yanga, na ile dhidi ya Yanga Simba walipiga mpira mkubwa sana. Wao wenyewe Yanga wanajua hilo, lakini walijifunga. Lakini Simba hii ya msimu huu hakuna timu inatamani kukutana nayo. Hakuna timu inatamani kukutana na Simba kwa sababu wanaofia ile pira la Raja Casablanca unapigiwa, wanasema tic-tac, tic-tac style. Chukua hiyo itakusaidia mbele ya safari. Tic-tac style kwa maana ni pa pa pa, watu wamefika. Kama ushakucheza bao, ta ta ta, watu wamefika. Shida iko moja.
Naam.
Wale Washambuliaji wa Simba kuna namna ya kuboresha. Ukiachana na Ateba ambaye amesha prove kwamba ni mshambuliaji superb kweli kweli kwenye ligi kwa sasa.
Finisher.
Finisher, clinical finisher. Ushawahi unamkumbuka Didier Drogba?
Naam.
Alikuwa na miguvu kweli kweli afu na kufunga. Chuma lile pale katikati ya mabeki wawili na gadi mpira anafanya anavyotaka, mabeki wana haha na anabadilisha matokeo, lakini Mukwala leo alipewa nafasi kashindwa kufunga magoli na nafasi nyingi sana za wazi ambazo pengine angefunga leo alikuwa anapiga hata hat-trick.
Na anabadilisha matokeo.
Angepiga hat-trick na maana Simba angeshinda goli 6 leo au hata goli 7. Wangeshinda goli 6 au goli 7, Simba angekuwa mbali kwa idadi kubwa ya magoli, wangeenda mezani, mfano labda mpinzani wake angepoteza, angedondosha, wanaenda kuangalia magoli mengi. Lakini kingine kingemuongezea kujiamini pia, sababu hajafunga muda mrefu, hafungi magoli. Angefunga hata goli 3, okay, kumbe naweza, ingemsaidia. Lakini hafungi magoli, bado inaendelea kumrudisha nyuma, yani fikra zake zinaendelea kurudi nyuma, sio kwenda mbele.
Sio kwenda mbele.
Ndio
Tumemwona Mukwala akipewaga nafasi, changamoto nayo inakuwaga ni hivyo hivyo. Lakini ni mtu ambaye ana press, anakaba vizuri. Tofauti yake yeye na Ateba ni kwenye kufunga tu. Unafikiri kocha afanye nini kumbadilisha mchezaji huyu licha ya kumpa nafasi chache chache? Apewe dakika zaidi, apewe game nyingi au vipi Mukwala?
Mukwala una Mukwala leo amepewa na ule ni mtego. Kocha kama Fadlu akikupa dakika nyingi, kwa maana anatamani kuona kitu gani unacho. Kama kuna kitu ambacho huna cha ziada, huonyeshi cha ziada, means kwamba unamtengenezea kocha mazingira ya kukufikiria dirisha dogo. Kumbuka dirisha dogo ni Januari pale. Kocha anahitaji kupata wachezaji ambao wana commitment uwanjani, wachezaji ambao wana determination uwanjani, wachezaji ambao wanaweza kaamua matokeo katika nyakati zote ngumu na nyepesi. Sasa kama una wachezaji wa hivyo, it means wana occupy space kama matter. What is matter? Anything that occupy space. Sasa una occupy space kwa Fadlu. Fadlu alikuwa top scorer wa Afrika Kusini kule. Ligi ya Afrika Kusini alishawahi kufunga. Kwa hiyo yeye ndo anayemjua striker mzuri na striker mbovu ni nani. Alikuja akamrelease haraka Fred Michael Funga Funga Koblan, kwa maana hakuona end product yake ingekuwa kitu gani. Sasa kama Mukwala atashindwa kujirekebisha, anaweza akapotea. Lakini kwangu mimi Mukwala ni miongoni mwa wachezaji hatari sana kwa kufanya high pressing. Yaani hayo maeneo kama Simba watataka wamtumie winga, awe winga. Mutale na Mukwala, ukaniambia ukaweka kwenye kisanduku ukasema winga gani unamtamani nani, uanze naye kama winga, utaondoka na Mukwala. Sio lazima afunge, atakuofa energy, atakuofa mikimbio, atakimbia wala kuchukua mipira, atakufikishia mpira hadi jikoni alafu afunge. Sawa, afunge hiyo kufunga wapo. Mukwala ni mzuri kutoka pembeni, sio mzuri kucheza kama namba 9, kama center forward pale.
Naam, kama center forward. Kabla ya mchezo haujaanza, watu walitegemea kwamba Namungo huenda akaenda kukaa sana nyuma. Unafikiri Namungo wamefeli wapi ndio maana wakaweza kuadhibiwa goli hizi tatu?
Walishindwa kumheshimu mpinzani wake.
Heshima.
Yaani hawakuwa na adabu hata kidogo. Unarudi nyumbani, unafika baba anamwambia mama leta chakula, na wewe mtoto sana wewe uletewe chakula. Wewe nani bwana? Yaani wewe lazima ndio ukachukue chakula, mama sio kwenda kuchukua chakula. Mama ameshapika, wewe ndio unabidi utenge msosi kwa mzee. Sasa wao wamefika wakasema leo ngoja wapishane. Sasa wewe una Jacob Masawe, una Hassan Kabunda, una Buswita, hauna striker, unataka upishane na Simba. Simba hii ya vijana waliochafuka, vijana washavurugwa, wamefungwa juzi. Goli yenyewe la kujifunga wamedata, hawaelewi. Simba hawaelewi hata kidogo. Kwa hiyo unapishana nao vipi? Watu wako kila saa katika lango lako. Wale walichotakiwa kufanya sasa, wangekaa chini kama low block. Wangetengeneza low block fulani alafu wanacheza kama counter, kama Coastal walivyofanya. Coastal walifanikiwa kwa sababu walikuwa na watu, mtu kama Ernest Malonga, Abdallah Hassan, baadaye ukaona Mbaraka Yusuf Abed. Yaani wale walikuwa na uwezo, wana kitu cha ziada. Wakifanya high pressing, labda wakifanya counter attack wanaweza katupa na wakafanikiwa. Sasa wao hawakuwa na hao watu. Sasa wao wakataka wapishane. Wanapishana Simba hii ambao na wao wanapenda kucheza pira lile la kufanya high pressing tight marking. Ndicho ambacho kawakuta wakaruhusu wakafungwa. So to me naamini kwamba Simba waliwakamata Namungo kila idara, na leo si chini ya goli 5, kwa inabidi wale 5 hadi 6 pale.
Naam. Tumalizie hili friji ni kuacha ukapumzike.
Ndio.
Rotation ya kocha. Unaona kama ameshtuka mwishoni hivi, Simba ilibidi icheze hivi. Unaona isemaje?
Yes, tumepiga kelele. Miongoni mwa watu waliokuwa wanaongea sana kwamba Simba asipofanya rotation timu pinzani itawazoea. Na leo wamefanikiwa. Unapofanya rotation na wachezaji wako wakulipa, kwanza ni ngumu sana mpinzani wako kuzoea. Hiyo Gamondi alikuwa nayo sana hiyo. Gamondi wachezaji wake ukilala unaamka unapanga hii hapa. Diarra ya Okwasi, Boka, Jobu Baka, Aucho Muda, Max Nzengeli Zikipa Kome, alafu Dube au Mzize. Yaani umalize hapo.
Kwa muda mwingine kwa ratiba hii ambayo imekuwa mfululizo imemsaidia Fadlu
sana. Fadlu amesikia maoni. Ile mechi ya juzi waliocheza Tanzania Prisons, Yancha leo hajacheza, Dibra Fernandez Mavambo hajacheza. Ukaona balala Simba wakamfanyia pressing. Nimekwambia sasa hivi wanakufanyia pressing. Ukiwa timu ambayo huwezi kujishikilia unawekwa. Yanga wao walikuwa wanaweza kushikilia bomba. Pressing. Lakini walikuwa na uwezo wa kushikilia bomba. Sasa walikuwa Prison ambao walifanywa pressing ikapigwa free kick, mikono ikakunjwa ya Mbisa, mpira kambani. Sasa leo imetupiwa kikosi kingine. Ogopa. Yaani leo ndo ametiwa ndani, ukaona Awesu alikuwepo na leo amewekwa.
Na Wesu alikuwa.
Mutale yuko ndani, Chasambi yuko ndani, Valentino Oma yuko ndani, Mukwala yuko ndani.
Yaani hawajulikani.
Watu wasiojua, yani ni pepa ambalo halikuvuja, pepa la Simba leo halikuvuja.
Ndio.
Kikosi mkeka wa Simba leo haukuvuja. Wamezoea kumuona Anjalea au Dibra Fernandez. Sasa ukienda kusovu pepa usiku umekaa umeweka miguu ya beseni, maji ya baridi kabisa, maji ya mtungi, unaanza kuwaza ehe, Mukwala yes, Mutale yes. Okay, Mukwala umtaji za hiyo na Mutale umtaji, unamtaji Ahoua, Dibra Fernandez Mavambo. Alafu unaenda kumfanyia mazoezi kweli kweli. Sasa mwisho wa siku amepangiwa Okejepha na Ngoma. Alafu akapangiwa juu pale Mutale, winga moja Mutale, winga moja Chasambi. Alafu Mukwala yule pale kama center forward ambaye sometimes naye anaenda pembeni. Kwa hiyo akawa anawavuruga kisaikolojia, alafu anawapigia ile 4-2-3-1 mfumo fulani ambao wanajaza zaidi pale juu wa watatu, alafu mwisho mmoja. Lakini mwisho wa siku ukaona ndo wanakuja kuingia watu wenye mpira wao, Dibra Fernandez, Jean Charles Ahoua, unamwona Ateba, na wamekuja wakaingia na mpira wao, anakuja Dibra anapiga pasi, Ateba anafunga goli. So to me ninachojaribu kusema ni kwamba hii Simba sasa hivi haitabiriki, ni kama kinyonga, na wanafanikiwa katika hilo. Na yoyote ambaye anaenda kwa Simba inabidi awe na adabu. Usipokuwa na adabu kwa Simba hii kaka, iko siku tena. Hawa na Mungu leo wana bahati, unajua. Nilisema iko siku, mimi kila siku nasema iko siku timu ikisinzia inakutana na Simba kula goli 7, goli 8, unasinzia sinzia.
7. Sema si kawaida hiyo kwa Simba hiyo.
Ya, 7 kufunga, akijipata 7 8 kawaida.
Ukijipata.
Tena Yanga leo najua alikuwa anaangalia mpira wa Simba. Sasa hivi wanawaza ila watu wana timu hawa.
Unaenda na Coast.
Juzi tu Kayoko katuokoa juzi Kayoko.
Unajua Coast ikiwa ugenini.
Ingekuwa sio Kayoko katuokoa, hawajinga kwa wanatupiga hawa. Na Coastal wanajua uwanja wa Sheikh Amri Abeid wakampeleka kule Yanga wakijua huku tushaye kumfanya kitu kibaya, 3-3 za zile za Federation, alafu Sopo anapiga hati. Kwa hiyo leo kesho wanacheza naye pale, tutaenda kuona kitu gani kinatokea pale. Hatuwaombei mabaya, lakini tunachojua msimu huu tunataka kuona ladha tofauti tofauti. Muona Black Stars, muona Fountain Gate. Kwa mpira wa hizi timu za chini pia zimechangamka, zinafanya ladha mtu kutazama. Sasa hivi unakaa chini unaangalia Fountain Gate. Unakaa chini unaangalia Black Stars. Unakaa chini unaangalia Coastal Union. Yaani ni raha. Tunapata burudani, sio Simba na Yanga kila siku.
Kabisa.
Ndio
Kwa mabadiliko haya Simba unamweka katika lani za ubingwa.
vibaya mno, sababu ni gap la point 2 tu. Yes.
Basi ni kuacha ukapumzika.
Niache nikalale bwana.